A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah, ndugu zangu Waislam, ikiwa leo tunaanza kipande kingine ambacho kwamba kinasema wa astashfi'u bika ila nafsik, yani na kwako naomba shifa au naomba shufaa, afwan, nikielekea kwako, naomba shufaa, unipe shafaa, naomba uokozi nikielekea kwako. Maulama wetu wanajaribu kutuelezea kwamba taban mwanadamu yuko na hisia ya uoga, na ile hisia ya uoga ni wakati ambao kwamba anapata hakuna mtu ambaye kwamba anamwelekea isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaweza kuelezea kimfano alafu ndo tuendelee. Kuna wakati ambao kwamba mtoto anakosea wazazi wake, mtoto mdogo anapokosea wazazi wake, wazazi wanamwambia ile maji usimwage, ile chakula usikuwe mwenye kuimwaga, usifanye hivi, usifanye hivi, lakini unapata kwamba anamwaga ile, anamwaga ile, anamwaga ile. Lakini wakati huo huo atakapomwaga ile chakula, atakapomwaga ile maji, atakapovuruga vuruga, anakuta kwamba anahisi kwamba kuna makosa ambayo kwamba amefanya, na kweli wale ambao kwamba anafaa tu kuelekea kwao ni wazazi wake, hakuna mtu mwingine. Sasa ndo unapata yule mtoto anaelekea wazazi wake. Naam, ni makosa amefanya, lakini anawatizama wazazi wake na macho ya huruma kwamba kweli nimemwaga maji, kweli nimefanya hivi na kila siku nawasumbua, lakini atakuangalia na uso wa huruma kiasi ambacho kwamba utaona ni huyu ambaye kwamba amefanya makosa, ni makosa kweli amefanya, lakini amekiri kwamba au amekiri msamaha. Kwa hivyo wakati imam akisema wa astashfi', na kwako naomba shafaa, ni kwamba hakuna mtu ambaye kwamba anayetoa shafaa ya asili isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile itakapokuja bahas zingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anayepatia ruhusa ya watu kutoa shafaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anayepatia idhini wanadamu kufanyia shufaa au kufanyia shafaa wanadamu wengine. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile idhini inatoka kwake. Ni sawa na vile idhini ya unabii inatoka kwake. Yeye ndiye ambaye kwamba anafanya taayin, yeye ndiye ambaye kwamba anaainisha na kubainisha huyu atakuwa ni nabii, yule atakuwa ni nabii, yule atakuwa ni nabii. Kwa hivyo nabii hawezi kuwa ni nabii isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu kutoa idhini. Sawa na vile kwamba shafaa, hakuna mtu ambaye kwamba anaweza toa shafaa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba atoe ijaza, atoe idhini. Hiyo ni nukta. Kwa hivyo akisema imamu astashfi'u bika, hapa anarudi kwa Mwenyezi Mungu peke yake, ila nafsi, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasina kumshirikisha na kitu kingine, pasina kusema kwamba huyu atanipatia shufaa, kwa hivyo akinipatia shufaa sihitaji shufaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, sio hivyo.
Wakati Mwenyezi Mungu, wakati mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatushufaia siku ya Kiyama, ni kwamba Mwenyezi Mungu amempatia idhini. Wakati mawali watakuwa ni wenye kushafaia mawali wengine, ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amewapatia ile idhini. Kwa hivyo tunakuta kuna dua ambaye kwamba iko na hii maana ambayo inaitwa dua us-sabah. Dua us-sabah ni dua ambaye kwamba tunasoma kila baada ya swala ya alfajiri. Na hii dua, mandugu zangu, ni muhimu sana kuisoma hii dua, yani kila asubuhi kusoma hii dua ni muhimu sana tena sana. Angalia anasema nini Imam Ali. Anasema kwamba anaongea moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema hivi: Ilahi, e Mola wangu. Kwanza anamrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia kaifa, vipi, tatrudu miskinan, vipi utakuwa ni mwenye kumfukuza maskini. Iltaja ilaik, huyu maskini ameelekea kwako moja kwa moja. Yani naam, huyu maskini anajua kwamba hakuna pale ambapo kwamba ataelekea isipokuwa kwako. Kwa hivyo kaifa tatrudu miskinan iltajaa ilaik, huyu maskini anaelekea kwako wewe. Nakumbuka ametumia hili jina neno miskin kwa kumaanisha kwamba mja siku zote ni maskini. Mwenyezi Mungu akisema ya ayuha nas antumul fuqara, kwamba nyinyi wote ni mafakiri, hamna chochote. Sasa ndo anasema kaifa tatrudu miskina, vipi utamfukuza maskini. Iltaja ilaik, amekuelekea. Minadhunubi hariba, huyu maskini amekuelekea kwako kutokamana na madhambi, akiwa ni mwenye kutoroka zile madhambi. Kisha anasema am kaifa tukhayibu mustarshidan, na inawezekanaje au inawezekanaje kumkatisha tamaa? Am kaifa tukhayib, vipi utamkatisha tamaa mustarshidan, yule ambaye kwamba anayetaka uongofu, qasada ila janabika sa'iya, yule ambaye kwamba anayetaka msamaha au yule ambaye kwamba anayekusudia kuja kwako sa'iya, huku akiwa ni mwenye kukimbia. Wakati ambaye kwamba huyu maskini anakuja kwako ewe Allah akiwa ni mwenye kukimbia na kukuelekea kwako ewe Mwenyezi Mungu, vipi utakuwa ni mwenye kumkatisha tamaa ewe Allah? Wakati ambapo kwamba tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala akiona mja wake yuko katika hali hiyo, akiona mja wake yuko katika hali ya ufakiri, hali ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, hapo ndo anamwambia njoo mja wangu, njoo. Kisha anasema am kaifa, na vipi, taruddu, utakuwa ni mwenye kumrudisha, utakuwa ni mwenye kumrejesha, dhamana, yule ambaye kwamba ana kiu, yule kwamba ambaye kwamba anahisi kiu, warada ila hiyadhika, ambaye kwamba amekuja katika haudhi yako ambaye kwamba imejaa, ila hiyadhika shariba, haudhi yako ambaye kwamba imejaa, mpaka mwisho wa kipande cha hii dua ambaye kwamba tutaendelea baadaye. Hizi nukta tatu ambayo kwamba Imam anaongea kuhusiana nayo ni kwamba hakuna tamaa tena katika kuelekea mtu yeyote duniani wa kumwomba msamaha. Hakuna nafasi ya kumwelekea mtu yeyote ambaye kwamba anaweza kutushifaia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nafasi ya huu fakiri kuelekea mtu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ipo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara ameweka wazi sana, ambaye kwamba katika vikao vinavyokuja katika kipande hiki tutakuwa ni wenye kuelezea insha Allah Taala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla, atakabali dua zetu, fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.